Anauliza muulizaji, familia ya watoto wanne na watatu wamefariki na baba yao pia akafariki, amebakia mama na mtoto mmoja tu katika familia hiyo. Katika hawa watoto waliofariki wako waliozaa nje ya ndoa. Je, hawa watoto wa nje ya ndoa wanayo haki ya kurithi? Yani katika kile ambacho walistahiki wale ndugu waliofariki katika hao ndugu wanne? Aljawab, waladu zina la yarithu, wa hadha huwa alqawlu alladhi alayhi mu'tamadu aljamahiri wala yu'rafu fi dhalika khilafun. Mtoto wa zinaa harithi, yani hana urithi, na hiyo ndiyo kauli ya wanachuoni wote, na wala haijulikani kuwepo ikhtilafu ya kwamba mtoto wa zinaa harithi katika kauli sahihi. Wa dhalika lianna Allah azza wa jalla lam yaj'al zina wasilatan li thubuti nasabi, fawaladu zina la nasaba lahu min abihi shar'an, kwa sababu sheria ya Kiislamu haikujalia kwamba uzinifu kuwa ni njia ya kupatikana nasaba baina ya kinachozaliwa na aliyezalisha. Hiyo haipo, hakuna nasabu baina ya mtoto na yule baba katika upande huo, ikiwa kamzaa nje ya ndoa. Kwa hivyo, kwa mukhtasar, waladu zina yunsabu ila ummihi fi tilka alhuquqi kalmirathi mathalan, mtoto wa zinaa kunasibishwa kule kwa mama yake katika upande wa masuala hayo ya urithi. Kwa hivyo harithi katika upande huo. Wallahu ta'ala a'lam.